Naitwa Adamu.
Adam nani?
Adamu Joseph.
Joseph nani?
Joseph Malusu.
Joseph Malukus.
Malusu.
Malusu.
Ndio.
Ni mwenyeji wa wapi?
Singida.
Singida.
Ndio.
Hapa umefika mara ngapi?
Mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Ndio.
Hebu niambie, kuna mahali umekataa mimba? Eh?
Ndio.
Kwa nini ulikataa? Ukakimbia?
Hapana.
Ukakataa?
Nilikataa ndio.
Lakini ilikuwa ni ya kwako.
Ndio.
Unajua walichokufanyia?
Hapana.
Sasa kwa nini ukatae? Kwa nini ukatae? Ulikuwa unaogopa kufungwa?
Hapana.
Ulikuwa unaogopa nini? Sasa unisikilize.
Ndio.
Wazazi wake unajua ni watu wa wapi?
Wazazi wangu?
Wa huyo binti.
Ndio, najua.
Wa wapi?
Aliniambia wanaishi Kivule.
Kivule.
Ndio.
Alikwambia walichokitamka wazazi?
Hajaniambia.
Kuna wakati inafika unapata maumivu ya kichwa.
Ndio.
Kichwa kinakusumbua sana.
Ndio.
Kuna jini yuko ndani ya mwili wako. Na itafika mahali utaumwa kichwa, utaumwa kichwa, mwisho wa siku unapotea. Tufanyeje?
Tuyatoe.
Tuyatoe?
Ndio.
Sasa kwa nini ulikataa? Utakataa tena?
Hapana.
Sasa nataka tuombe, simama tuombe. Hata kataa tena, amekiri mbele ya madhabahu hii. Sasa nataka umwelekezee mkono, umwambie Yesu apate kumsamehe na amfungue. Kile kilichotendeka kwake kikapate kuondoka. Jini aliyekaa kwenye mwili wake kukamata mishipa ya kichwa na kuleta maumivu makali yakapate kuondoka. Lakini pia ulikuwa unafanya kazi wapi? Tegeta.
Ndio.
Katika familia yenu umesema unakaa wapi? Umetokea wapi? Singida.
Singida imepakana na Dodoma.
Kuna mchanganyiko wa watu wa Dodoma na Singida?
Ndio.
Huko Singida mpakani kabisa.
Ndio.
Upande wa mama yako kuna vitu gani?
Upande wa mamangu. Sielewi chochote mchungaji.
Kuna vitu kule. Ndio maana kuna wakati kwenye kazi ya hudumu.
Ndio.
Haudumu kabisa ukipata kazi.
Kweli kabisa.
Zile roho ndio hazitaki, zinataka. Kuna bibi yako mmoja analalamika sana habari ya wewe umekaa sana Dar es Salaam.
Kweli.
Yupo?
Yupo.
Anakuambiaje? Anasema hautaki kwenda kumtembelea.
Ndio.
Anataka ufeli kila kitu urudi, na ukifanya mchezo utaishia jela. Nataka tutengue roho za manunguniko na laana ambazo zinamfuatilia. Hebu tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth, Yesu mwenye nguvu na mamlaka, hakika peke yako ndio weza kufungua kila vifungo vilivyofungwa juu yao, kwa vifungo vya uchawi vikapata kuvunjika, vikapata kufunguka. Kifungo cha namna yote kilichofungwa ndani yako kikapata kufunguliwa, kifungo ndani ya kazi kikafunguliwa leo. Yesu mwenye nguvu, achilia nguvu zako zikapata kutawala na kufungua vifungo vilivyofungwa ndani ya maisha yao vikapata kufunguka. Fungua kwa jina la Yesu, tumia mamlaka iliyoachiliwa juu yako vikapata kufungua vifungo vyote vinafunguliwa.
Kwa jina la Yesu. Fungua. Fungua. Vinafunguliwa. Fungua.
Kifungo kwenye kazi kinafunguliwa, joka aliyetawala ndani ya inakata wewe, kata wewe, huyo joka anayetembea kwenye mwili, Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Fungua. Fungua. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kata kata. Anakata. Anakatika. Kata kata.
Zunguka mwili wake anakatika, kata wewe joka la kuzimu, joka jini, joka jini, jini wewe unakatika, kata wewe, kata kata, kila kifungo kinakatika, kifungo kila kazi
Katakata kwa jina la Yesu. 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 Kata wewe kwa jina la Yesu. Katakata kwa jina la Yesu. Katakata kwa damu ya Yesu. Kata wewe kwa jina la Yesu.
mwili wake katika leo, kata kata, kata kata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu achilia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katakata. Katakata. Katakata kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.